Sasa waambie wananchi pale shuleni kwako, hiyo hela anayolipwa mwanafunzi kazi yake ni nini?
Mamba safi!
Msikilizeni mwalimu.
Mamba safi! Jamani, hiyo hela imegawanyika na kifungu na asilimia. Kuna hela ya utawala ni 708,000 kila mwezi.
Shilingi ngapi? Good. Kila good.
Kwa hiyo hiyo hela imegawanyika, kuna utawala, kuna michezo.
Utawala ndiyo mitihani na nini na nini na photocopy zote.
Mamba safi! Hiyo hela imegawanyika kama nilivyosema na asilimia zake. Kwenye upande wa utawala kuna mitihani, mfano ile mitihani ya mkoa na wilaya huwa tunailipia, tunalipia kwenye hiyo hela.
Good. Good.
Sasa kwenye hiyo mitihani mingine huwa hatulipii. Kwa hiyo mitihani ya moko pamoja na pre-national au mtihani wa nani huwa tunalipia kutoka kwenye hicho kifungu.
Ipi hiyo? Sawa.
Kuna moko la 4 na moko la 5, moko la 7.
Msikilizeni mwelewe, msikilizeni.
Kwa hiyo kwenye moko hiyo hela ndio tunaitoa pale, kila mtoto analipiwa kulingana na idadi ya watoto wako.
Safi. Bwana mkubwa wa sekondari.
Asante mkuu wa wilaya. Mamba safi.
Subiri. Tulizeni boli.
Mamba safi. Nafikiri maelezo aliyotoa mwalimu mkuu wa shule ya msingi pale Mamba yanafanana.
Wewe ni nani?
Hivyo hivyo mkuu.
Wewe ni nani?
Mimi mkuu wa shule Mamba Sekondari.
Sekondari. Ndio. Nataka uniambie kila mwezi Mama Samia anakuletea shilingi ngapi za watoto wanaosoma pale?
Haya, asante.
Sema kabisa uanze kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan ananipa kiasi fulani.
Asante. Kwanza kabisa Mamba Sekondari kwa sasa ina wanafunzi 891. Kwa wanafunzi 891 hao, Mheshimiwa Rais analeta fedha milioni 3,100,000 na kadhaa pale. Sawa? Kuna visenti pale viko milioni 3,100,000 na visenti. Walipozungumza mitihani, maisha mitihani yote ipo, mitihani ya ndani na mitihani ya nje.
Sasa kwa nini mnawarejesha watoto?
Hakuna mtoto aliyerejeshwa.
Kwako urejeshi. Good.
Ndio.
Sijapata malalamiko. Kwa nini walimu wengine wanarejesha watoto?
Walimu wengine asiwezi kujua mkuu kwa nini amefanya hivyo.
Mheshimiwa Rais anaposema elimu ni bure, anamaanisha. Mheshimiwa Rais akisema kwamba elimu ya msingi, sekondari, form 5, form 6 ni bure, anamaanisha analeta fedha nyingi kwetu. Na fedha hizi ni kila mwalimu akiandikisha watoto kama wako 1000 anapata mzigo mkubwa zaidi. Si ndivyo walimu? Watoto wakiwa 200 kwenye shule yako anapata kiduchu, si ndivyo? Mama anawezesha walimu kufanya kazi. Madaraja walimu yamepanda. Sasa mnakwama wapi kutoa huduma tu kwa wananchi? Lakini hii ni wake up call kwa afisa elimu sekondari na msingi. Salamu zangu kwa afisa elimu msingi na sekondari. Kama na nyie kazi zimewashinda, mnashindwa kuwasimamia walimu, wanawafukuza watoto shule eti kwa sababu ya michango, wakati Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anatoa fedha, na nyie maafisa elimu kazi itakuwa imewashinda.